Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni mwendelezo wa ushuhuda kutoka kwake Nabii Aston Adam Mbaya wa huko nchini Kongo. Ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, likiwa ni toleo la pili katika mfumo wa video na kwa undani zaidi. Na hii ni sehemu ya 7. Mtafsiri wa ushuhuda huu kutoka kwenye lugha ya Kifaransa kuja kwenye Kiswahili anajulikana kama Gus Awi. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia zaidi kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu sana, tuendelee.
Bienvenue dans notre série de témoignages. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.
Karibu katika mfululizo wetu wa ushuhuda. Bwana akubariki sana. Mnafahamu kuwa mimi si miongoni mwa watangazaji bora. Jambo muhimu zaidi kwangu ni kuwasilisha ujumbe, na hilo ndilo muhimu zaidi, na kwamba upande wa ushuhuda tumebarikiwa kila wakati tangu tuanze. Mungu akubariki sana. Tukikumbuka sehemu yetu ya ushuhuda iliyopita, tulifuatilia pale nilipokuwa nikielezea mavazi ya watu waliokuwa wakipanda mbinguni. Na leo tena nilitaka kuendelea pale pale tulipoishia. Nitaongea juu ya Bwana kwa sababu nilikuwa naye, na uzoefu huu mimi sikuelewa, na ukweli huu wote wa kiroho Bwana alifanya hivyo kwa sababu aliniambia ni jukumu maalum ambalo aliniteua ili niutangazie ulimwengu, ili watu wake wajue ukweli wa maisha yajayo ya kile kinachotungojea baada ya kupitia kwetu duniani, kwani sisi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Basi kulikuwa na mambo ambayo sikuyaelewa. Bwana alikuwa na jukumu la kunielekeza ili nielewe, niweze kuelewa vizuri zaidi, ili niweze kushiriki nanyi. Natumia muda mwingi kuelezea mistari ya Biblia ili kuwafikisha kwenye ufahamu wa msingi. Kumbukeni niliwaambia hivi kuwa yote tunayoweza kuamini, yote tunayoweza kuhubiri, lazima yawe yamejengwa katika neno la Mungu. Hivyo shikeni Biblia zenu mikononi ili tuweze kuanza. Daima chukueni muda wa kuandika, ni muhimu sana. Kama una daftari lako itakusaidia sana. Mungu awabariki. Baada ya kuzungumza juu ya mavazi meupe au vazi lenye doa na taa za dhoruba ikiwemo mitende, ukweli uliobaki kuhusu sasa ni kengele inayong'aa na inayotoa sauti ndani ya mavazi yao. Mnakumbuka ilikuwa ni kwa ujumla. Sasa ndio nafika kuelezea jinsi ambavyo mambo haya ama matukio haya yalivyoweza kutokea. Wapendwa katika Bwana, tutakumbuka yote niliyoyasema, na sasa tutaendelea kwa kuzungumzia kuhusu vazi. Tuzungumzie vazi moja ambalo chini yake kulikuwa na kengele. Ndiyo, zilikuwa kengele zilizokuwa zikitoa sauti. Zilikuwa kengele zinazong'aa. Bwana alianza kunielezea kuhusu kile kinachoitwa kengele. Kabla ya yote, ningependa tusome vifungu kadhaa vya Biblia. Chukueni Biblia zenu. Tuko katika kitabu cha Zaburi sura ya 132 mstari wa 17.
Nitainua nguvu ya Daudi, nitamtayarishia taa Masihi wangu.
La puissance de David, Et nous prenons Psaume
Pia tuangazie kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105.
5. Ta parole est une lampe à mes pieds,
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
sur mon sentier. Le Seigneur était en train de m'expliquer la réalité
Sasa Bwana alikuwa akiniambia kuhusu ukweli wa kengele chini ya vazi lao.
sur le pan de commençait à m'expliquer
Alianza kunielezea hadithi hii kwa kusema hivi: kengele zinazong'aa zilizolia chini ya vazi lao zinawakilisha Roho Mtakatifu anayetoa mwangaza kwa neno na kumwongoza muumini.
les clochettes résonnaient dans le pan et le éclaire la parole le croyant.
Narudia, Roho Mtakatifu anatoa mwangaza kwa maandiko, neno la Mungu linalomwongoza muumini.
Saint-Esprit croyant.
Kengele hizi ni sauti ya Roho Mtakatifu inayopaswa kuonyesha njia.
C'est la voix du Saint-Esprit la voix.
Kama zipo chini ya vazi, ni ishara kwamba Roho Mtakatifu ametumwa kwa kanisa ili kuliongoza, kuonyesha imani inayopaswa kufuatwa.
Sur le pan que le Saint-Esprit a été envoyé à l'église. L'église pour lui montrer
Watu wangu wanapaswa kuheshimu na kutii sauti ya Roho Mtakatifu.
la voie peuple doit
Roho Mtakatifu alitolewa ili kuliongoza kanisa kwenye njia ya kweli. Tusome kitabu kingine.
chemin de la vérité.
Tufungue kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Atakapokuja huyo msaidizi, Roho wa kweli, atawaongoza kwenye kweli yote, kwa maana hatasema kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayosikia atayasema, na atawajulisha mambo yatakayokuja.
16, verset 13. Il vous annoncera.
Pia Warumi sura ya 8 tunasoma neno la Mungu tukianzia katika mstari wa 6 na kushuka kidogo. Inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ninyi hamfuati mwili, bali Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, yeye si wake. Mwisho wa kunukuu.
Appartient pas. Le Seigneur parlait
Bwana sasa alikuwa akizungumza kuhusu uhusiano kati ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Alisema kwamba kengele zile pale ni sauti ya Roho Mtakatifu inayotoa mwangaza kwa neno la Mungu, inayoliongoza kanisa, inayowaonesha watoto wake njia.
pas au Seigneur.
Tumemaliza kusoma Biblia inasema kwamba mtu yeyote asiye na Roho Mtakatifu, yeye si mali ya Bwana.
Ce qui nous a été donné. Ce que j'ai remarqué,
Roho Mtakatifu ni kile tulichopewa. Wapendwa, tuzungumzie kidogo kuhusu Roho Mtakatifu kisha tutaendelea.
forme
Nilichogundua ni kwamba kukataa kuamini kuwa Roho Mtakatifu ni mtu mara nyingi kunachukua sura ya ujanja. Tunamfanya kuwa taswira ya nguvu, lakini Roho ni Mungu ndani yetu.
une puissance.
Watu wengi wanamfanya Roho Mtakatifu kuwa nguvu, kama nguvu. Tunapaswa kufahamu kwamba Roho Mtakatifu ni mtu na nguvu. Wapendwa, kwa kumfanya Roho Mtakatifu kuwa nguvu na kwa kusoma Biblia, tunaona kwamba ni kinyume chake. Hivi ni vitu viwili tofauti. Katika Bwana, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Naweza kuambia Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye Mungu aliyeumba dunia, mbingu na nchi. Yeye ndiye aliyevaa mwili unaoitwa Kristo, akaishi kati yetu na akarudi kwa njia ya Roho ili kuongoza kanisa. Mara nyingine nimewahi kufuatilia vipindi kadhaa kwenye mtandao ambapo mwelekeo fulani unaanza kupata umaarufu kati ya Wakristo. Wahubiri wengine wanaodai kuhubiri neno wanadai kwamba Simoni Kimbangu ni Roho Mtakatifu. Watu hawa wanafanya Wakristo wengi kutenda dhambi.
na kinachoitwa dhambi ya milele. Mnafahamu dhambi ya milele ni kile ambacho Biblia inatufundisha kuhusu kufuru. Tunaposema kwamba Kimbangu ni Mungu Roho Mtakatifu, watu hawa wanawapeleka kwenye njia ya upotovu ambao itakuwa vigumu sana kurudi, kwa sababu tukifanya dhambi dhidi ya wanadamu, Mungu atatusamehe. Tukifanya dhambi dhidi ya Yesu, Mungu atatusamehe. Kristo atatusamehe. Lakini dhidi ya Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Wapendwa, kwa kutenda dhambi kama hiyo, mnaona watu hawa wana hoja, wanasimamia msimamo wao. Nilipokuwa nikiwasikiliza, nilikuwa na maumivu moyoni mwangu. Nilijiuliza, kwa nini wamechagua njia isiyosamehewa?
Nous pouvons aussi l'attrister.
Wapendwa katika Bwana,
La Bible dit dans Éphésiens 4, verset 30, n'attristez pas parce que c'est une personne qui vit en nous.
tukizungumza kuhusu Roho Mtakatifu, mnapaswa kujua kwamba Roho ana akili.
C'est Dieu qui s'est C'est lui qui crée en nous le vouloir et le faire, le sentiment de marcher dans les principes de Dieu.
Roho Mtakatifu ni mtu, ana akili. Anajua na kuchunguza mambo ya Mungu kulingana na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11.
Lisons nous-mêmes la Bible.
Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutufundisha kulingana na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Roho Mtakatifu ana hisia. Yeye ndiye anayesukuma Wakristo.
Montrer les chemins.
Tunaweza pia kumhuzunisha. Ndio maana Biblia inasema katika Waefeso 4 mstari wa 30, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu,
Nous devons nous repentir. C'est le Saint-Esprit.
kwa sababu ni mtu anayeishi ndani yetu.
Lisez vous-même encore.
Ni Mungu anayepata mwili ndani yetu.
Dieu nous appelle
Yeye ndiye anayezalisha ndani yetu nia na matendo, hisia na kutembea katika kanuni za Mungu.
19 à 21. Parler des blasphèmes, bien-aimés,
Anaonesha mapenzi, anatujalia hata vipawa vya kiroho kulingana na Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11.
outrager l'Esprit de Dieu. Le Seigneur conduire comment le Saint-Esprit nous
Utasoma mwenyewe baadaye. Lakini pia soma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi 11.
l'Esprit.
Ni kama mtu binafsi, yeye ana akili na mapenzi. Ni yeye ambaye anatuelekeza na kutuongoza kwenye ukweli wote. Roho Mtakatifu alitumwa ili kutuonesha njia, lakini tunaitwa kumsikiliza, kuisikiliza sauti yake. Ni Roho Mtakatifu ambaye anatuhukumu dhambi tunapokosa na tunapohisi ndani yetu kuwa tunapaswa kutubu. Huyo ndiyo Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya 16, utajisomea pia mstari huu kuanzia mstari wa 13.
L'Esprit, c'est l'amour, la bénédicté, la
Mungu anatuita kutii sauti ya Roho Mtakatifu kulingana na Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 21.
contre ces choses. Exprime son caractère en l'homme. Dieu
Nilikuwa nikizungumzia kuhusu kufuru.
se formait c'était pour
Wapendwa, tunaweza kukufuru na kumkosea Roho wa Mungu, na hilo linaweza kutupelekea kwenye kile kinachoitwa dhambi ya milele.
connaître que je le Saint-Esprit.
Basi Bwana aliniambia Roho Mtakatifu ambaye ametupatia ilikuwa ni kwa ajili ya kuongoza kanisa.
Prophétise. Que je guéris les malades. Fais la volonté.
Jinsi Roho Mtakatifu anavyotuongoza.
Matthieu chapitre 5,
Bwana sasa alinifunulia kwamba anatuelekeza kupitia kile kinachoitwa matunda ya Roho, Wagalatia sura ya 5.
23. Celui qui a n'existe pas à la volonté de Dieu.
Anatuongoza kupitia matunda ya Roho, maonyesho ya matunda ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Anatuelekeza pia kupitia wema.
L'Esprit vous conduira dans
Tusome Wagalatia sura ya 5 na inasema hivi kwenye ule mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, uaminifu, upole, kiasi. Hakuna sheria iliyo kinyume na mambo hayo.
menant à mener
Roho Mtakatifu anaonyesha tabia yake ndani ya mtu wakati Mungu alipomtuma kuja kukaa ndani yetu ili kuonesha tabia za kimungu ndani yetu. Je, kuna mtu ananielewa? Ni kuonesha tabia za kimungu ndani yetu.
Jinsi ya kutambua kwamba una Roho Mtakatifu sio wakati unapozungumza ama unaponena kwa lugha, sio wakati unapotabiri, sio wakati unapoponya wagonjwa, bali ni wakati moyo wako unafanya mapenzi ya Mungu.
Il m'a parlé maintenant des anges. Parce que chaque âme prenait son ciel était accompagnée d'un ange. Après, avoir expliqué le Saint-Esprit, il me parlait maintenant de ces âmes qui montaient au ciel étaient accompagnées des anges.
Je, kuna mtu ananielewa?
Soit un ange l'accompagnait, soit était accompagné d'un cortège d'anges.
Roho Mtakatifu anatuelekeza kufanya mapenzi ya Mungu. Yeye ambaye ana Roho hapingi mapenzi ya Mungu.
Voilà, bien-aimé le Seigneur. Le Seigneur maintenant m'expliquait. Je voulais comprendre pourquoi ces âmes étaient accompagnées des anges.
Anaamini kwamba mapenzi hayo ni kinyume na yetu.
Il me dit ceci. J'ai mis au service de tous les chrétiens un ange pour les accompagner dans toutes leurs missions.
Lakini mtu mwenye Roho hufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana inasemekana Roho atatuongoza kwenye ukweli wote.
Vous n'avez aucune autorité, aucun pouvoir sur cet ange. Vous ne possédez pas de car il ne dépend pas de vous.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatuelekeza.
Il ne fait rien sans mon accord.
Yeye ni dira yetu inayotuonesha njia ya kufuata, njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, njia ya kuingia kwenye lango la milele.
Il ne fait rien sans mon accord. L'ange qui accompagne, il ne fait que la volonté de Dieu qui l'a placé. Lorsqu'une personne se convertit, le Seigneur envoie pour l'accompagner.
Lakini tunaweza kutembea naye kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
Il me dit, sur la terre, ne disposait d'aucune faculté que la permettait qu'ils ont été accompagnés d'un ange.
Anaonesha ndani yetu asili ya Mungu kwa kutuongoza kuishi maisha yanayoakisi mapenzi ya Mungu, kwa kutii amri za Mungu, kwa kusikiliza maelekezo ya Mungu, kwa kuishi maisha ya utiifu kwa neno la Mungu.
Voilà. Ils n'avaient même pas, n'étaient même pas au courant qu'un ange les accompagnait dans leur voyage au ciel. L'ange était là pour les accompagner. Maintenant, je voulais savoir, mais si l'ange là,
Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Baada ya Bwana kumaliza kunifafanulia, sasa alinieleza kuhusu malaika, kwa sababu kila roho inayopaa mbinguni ilikuwa ikifuatana na malaika.
que chaque chrétien a un ange, et les anges sont accompagnés d'un ange, il m'a encore expliqué le cortège des anges. Il me dit, lorsque quelqu'un accepte Christ dans sa vie, pour marcher avec Dieu, pour remplir sa mission sur la terre, Dieu envoie un ange.
Baada ya kufafanua kuhusu Roho Mtakatifu, alinielezea sasa kuhusu roho zinazopanda mbinguni zikifuatana na malaika, ama malaika mmoja anayefuatana nao, ama wale waliofuatana na msafara wa malaika.
J'ai dit, maintenant, tu as dit pouvoir sur l'ange, nous n'avons rien, nous ne pouvons pas le prier, nous participons à rien. Bien-aimé, quand je suivais certains enseignements, j'avais toujours mon côté là reflet naturellement.
Haya, wapendwa katika Bwana, Bwana sasa alifafanua jambo hili.
Bien-aimé dans le Seigneur.
Nilitaka kuelewa kwa nini roho hizi zilifuatana na malaika.
Mais pourquoi les voix ces anges? Comment on ne peut pas avoir avec ces anges-là?
Akaniambia hivi: nimeweka malaika kwa huduma ya Wakristo wote kuwafuata, kufuatana nao katika misheni zao zote.
Quelle est leur mission auprès d'une personne qui a reçu Jésus-Christ? Le Seigneur dit ceci. Il me dit ceci. Il dit, l'Éternel il est
Hamna mamlaka yoyote juu ya malaika huyo.
de tous les actes dont vous posez sur la terre.
Hamwezi kumtumia kwa chochote, kwa sababu yeye hawategemei ninyi.
Le jour du jugement, il sera là pour témoigner à votre faveur ou à votre défaveur.
Hafanyi lolote bila idhini yangu. Malaika anayefuatana nanyi atafanya tu mapenzi ya Mungu aliyemuweka.
Tout ce que tu as commis sur la terre. Il a dit, tout ce que tu as commis sur la terre, l'ange être un oculaire.
Wakati mtu anapomgeukia Kristo, Bwana anamtuma malaika kufuatana naye.
Le jour où tu allais dans un bar pour prendre de l'alcool, l'ange
Aliniambia duniani hawa watu hawakuwa na uwezo wowote wa kuelewa kwamba walikuwa wakifuatana na malaika.
était là et il avait des livres dans sa main, parce que les anges possédaient des livres. Il écrit le jour, la date, le lendemain.
Hawakujua hata, hawakuwa na habari kwamba malaika aliwafuata kwenye safari yao ya mbinguni.
Quand on se révèle l'Éternel, l'ange là ce que tu as fait sur la terre.
Malaika alikuwa hapo kufuatana nao. Sasa nilitaka kujua, lakini kama malaika huyo alikuwa kando ya Mkristo, vipi kuhusu wale waliokuwa na msafara, yaani msururu wa malaika?
Les actions que tu as posées dans le monde étaient sur la terre des hommes. Comment tu as vécu, comment tu as mené une vie chrétienne sur la terre des hommes? Est-ce que tu reflétais l'image de Dieu?
Akaendelea kufafanua kuhusu msafara wa malaika.
Est-ce que tu faisais la volonté de la foi? Même là où tu dis personne ma vie, même lorsque tu entres je ne sais pas moi, des restaurants, hôtel, même quand tu sors ta alors que tu es une femme mariée et que personne t'a vu, l'ange accompagnateur était à côté pour voir ce que tu faisais.
Kwanza akazungumzia kuhusu malaika mmoja. Aliniambia wakati mtu anapomkubali Kristo maishani mwake ili kutembea na Mungu, kutimiza misheni yake duniani, Mungu anamtuma malaika.
Parlons quelques minutes des anges.
Sasa nasema hatuna mamlaka juu ya malaika.
Nous savons tous que les anges sont utilisés d'après Psaume chapitre 48, verset 2 au verset 5.
Hatumwezi kumwambia fanya hiki kwa ajili yangu. Wapendwa, tunapofuatilia baadhi ya mafundisho leo, wanaeleza kuhusu kuwatumia malaika, kuwatuma malaika.
Mais les anges ne procréent pas, c'est être humain qui procrée. D'après Matthieu chapitre 22, verset 30.
Niliwahi kuwa na upande wangu katika swala hilo.
La Bible ne précise pas de la création fois, ont été présents lorsque Dieu créa la terre.
Katika safari hiyo nilimuuliza Bwana Yesu, lakini tunawezaje kutokuwa na nguvu juu ya malaika?
C'est Job chapitre 38, verset 6.
Tunawezaje kutoweza kuwatuma?
On parle que quand Dieu créait, les anges étaient là.
Basi hawa malaika wana kazi gani kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo?
Donc la création est donc antérieure à celle de la terre. Bien-aimé Seigneur, regarde quelques missions des anges.
Bwana akasema hivi, yeye ni shahidi wa macho ya yote ambayo unafanya duniani.
Pourquoi les anges existent? Écoutez, les anges secourent les croyants, d'après Hébreux 1, verset 14.
Siku ya hukumu atakuwepo kutoa ushahidi kwa ajili yako au dhidi yako kwa yote ulioyatenda duniani.
Ils apportent des réponses aux prières croyants qui appartiennent
Atasema yote ulioyatenda duniani.
D'après Actes des Apôtres, verset 5, verset 6.
Malaika huyo pembeni huwa ni shahidi wa macho. Siku ulipoenda kwenye baa kunywa pombe, malaika alikuwa pale.
Ils aident aussi les gens à Christ. D'après Actes des Apôtres, chapitre
Malaika alikuwa pale kukuona, ana kitabu mkononi mwake, kwa sababu malaika hao wanapanda kwa kupokezana vitabu. Anaandika siku, tarehe na saa, mahali, hata wakati utakapokuwa mbele ya Mungu, malaika atawasilisha kile ulichokifanya duniani, vitendo ulivyofanya duniani, jinsi ulivyoishi maisha yako ya Kikristo duniani. Je, ulikuwa unaakisi sura ya Mungu au ulikuwa unatia aibu imani? Unapoingia kwenye klabu usiku, mgahawa, hoteli, hata unapotoka na mwanaume mwingine wakati wewe ni mwanamke uliyeolewa na hakuna aliyekuona, malaika mfuatiliaji alikuwa karibu nawe kuona unachokifanya. Tuzungumze kwa dakika chache kuhusu huduma ya malaika. Tunajua wote kwamba malaika ni viumbe walioumbwa kulingana na Zaburi sura ya 48 mstari wa 2 hadi wa 5. Lakini malaika hawaongezi kizazi. Ni mwanadamu tu anayezalisha kulingana na Mathayo sura ya 22 mstari wa 30. Biblia haibainishi wakati wa uumbaji wa malaika, lakini hata hivyo tunajua walikuwepo wakati Mungu anaumba dunia. Ukisoma Ayubu sura ya 38 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema kwamba wakati Mungu anaumba malaika walikuwepo. Kwa hivyo uumbaji wao ni wa kabla ya dunia. Wapendwa katika Bwana, tuangalie baadhi ya kazi za malaika hapa duniani. Kwa nini malaika wapo? Sikilizeni. Malaika wanawasaidia waumini kulingana na Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14. Wanaleta majibu kwa maombi. Tunapoomba, wale wanaoleta majibu yetu ni malaika kulingana na Ufunuo sura ya kwanza, lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 6. Wanasaidia pia kushinda watu kwa Kristo kulingana na Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 26. Pia wanashuhudia mpangilio unaotawala miongoni mwa Wakristo, kuunga mkono misheni yetu duniani, kutuunga mkono tunapopitia nyakati ngumu sana. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Soma pia Waefeso 3 mstari wa 10, lakini pia waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 12. Pia wanahimiza Wakristo wakati wanapokabiliwa na hatari kubwa. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 23 hadi 24. Kwa hiyo kuna malaika wengi, kila mmoja ana kazi maalum. Kila mmoja anatimiza kazi ambayo Mungu amemtuma. Lakini hasa hawa malaika wanaoandamana na Roho mbinguni walikuwa malaika wafuatiliaji wa mission. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Lakini pia soma Ufunuo 11 mstari wa 10, inasema hivi: nikaanguka mbele ya miguu yake ili kumwabudu, lakini akaniambia, usifanye hivyo, mimi ni mwenzako katika huduma na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Mwabudu Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Malaika hawa wametumwa kuandamana na Wakristo wakati wa misheni yao duniani, lakini pia wanakuwa mashahidi wa macho. Nasisitiza hili, wanakuwa mashahidi wa macho. Wanaandika matendo mazuri na mabaya tunayofanya duniani ili kuyawasilisha mbele za Mungu siku unapokufa. Wakati utakapokuwa mbele za Muumba wako, malaika pia ataonesha kitabu chake chote kilichoandikwa kila ulichokifanya duniani,
Outragera,
matendo mema na hata mabaya.
dira faussement de vous de mal à cause de
Hivyo wapendwa, wakati mwingine tunahisi tuko peke yetu. Hatuko peke yetu.
votre récompense.
Wakati mwingine tunafikiria tunapambana wenyewe, Hatupambani wenyewe.
Été avant vous.
Popote tunapokuwa, Roho wa Bwana anatuona. Mungu angeweza kushughulikia mambo yeye mwenyewe kwa sababu yeye ni mkuu, kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini aliamua kwa mpangilio wa uongozi kutoa baadhi ya majukumu kwa malaika ili waandamane na Wakristo katika misheni yao duniani. Wapendwa, leo umejua kuwa kuna viumbe wanaitwa malaika wanaoandamana katika misheni yako duniani. Sasa angalia, unapokuwa unaingia mahali pa shaka, unatazama kote kote, unaona hakuna mtu aliyekuona, unaingia, lakini fahamu vizuri kwamba malaika anakuona. Ndiyo maana Mungu alimwambia Musa kwamba dhambi itathibitishwa pale tu patakapokuwa na ushuhuda wa mashahidi wawili au watatu. Sasa kuna mashahidi katika hukumu ambao ni wa kimwili na pia kuna mashahidi wa kiroho katika roho. Malaika hawa wanazisindikiza roho katika safari yao kwenda mbinguni. Sasa kwa lile kundi la wale walioandamana na msafara ama msururu wa malaika, wengine walikuwa na malaika mmoja na wengine sasa walikuwa na msafara. Yalikuwa magari ya malaika yaliyowasindikiza mbinguni. Bwana akaniambia hivi, hawa watu hapa ni kundi la watoto wa Mungu waliolipa gharama kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wale waliolipa gharama kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu duniani walidharauliwa kama vile wafanyakazi wa shetani wakati walikuwa wanamcha Mungu. Shetani aliwaharibu sura yao katika ndoto ili wakataliwe, ili watu wawadharau. Waliteseka kwa ajili ya haki, lakini walibaki waaminifu kwa Mungu. Wamelipa gharama kubwa kumcha Mungu. Walikuwa lengo la udanganyifu, lengo la uharibifu, lengo la kutengwa, lengo la kutelekezwa. Shetani aliwatesa sana. Walikuwa wafia dini, walifukuzwa kutoka kwenye mazingira yao, kwenye makanisa, kwenye vitongoji. Walitelekezwa, walishtakiwa kwa uongo na watu. Watu hao waliteswa kwa ajili ya haki. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 10 hadi 12 inasema, heri wanaoteswa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Furahini mtakapoteswa na kushtakiwa kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowatesa manabii waliokuwako kabla yenu. Wapendwa, Bwana ameniambia hawa watu walilipa bei kubwa duniani. Walidhulumiwa, waliuawa, walilaumiwa kwa makosa, wakafungwa gerezani, walitiwa ndani ya selo kwa ajili ya ukweli, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya neno la Mungu. Akaniambia tena kwamba walimtumikia maisha yao yote kwa mambo ya Mungu, walitembea katika huruma za Mungu. Soma Luka sura ya 2 mstari wa 36 hadi 37. Walitumia maisha yao yote kumtumikia Mungu. Kulikuwa na Nabii Ana binti wa Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa amezeeka sana. Alikuwa ameishi pamoja na mumewe kwa miaka 7 tangu alipokuwa bikira. Akabaki mjane, na alipokuwa na miaka 80 hakuondoka hekaluni. Alimtumikia Mungu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Aliniambia kuwa watu hawa walijitoa kumtumikia Mungu. Walitoa maisha yao yote kumcha Mungu. Walitumia masaa katika kazi ya Mungu. Walikuwa watu wanaomcha Mungu. Walilipa gharama kubwa katika kazi ya Mungu. Aliniambia kuwa watu hawa waliteseka kwa Injili. Walijitoa kwa moyo wao ili habari njema ienee ulimwenguni.
Walichukua uamuzi, wakaandaa mikutano, misafara kote duniani ili kupata maelfu ya roho. Walikuwa watu waliowaongoza watu wengi kwa Kristo. Walihubiri, walimshuhudia Bwana, walivumilia mateso ya Injili ili wengine waweze kumkubali Yesu Kristo. Aliniambia kuwa walitoa rasilimali zao kwenda kuhubiri, kwenda kuokoa roho. Walikuwa watu waliotangaza Injili duniani. Walikuwa watu walioishi kumcha Mungu. Walikuwa watu waliozungumza juu ya Yesu Kristo. Walikuwa watu waliojitolea nyumba zao kujenga makanisa. Walitoa ardhi zao, walitoa pesa zao, walijenga makanisa ili watu waje kumwabudu Mungu. Walijitoa kusaidia mayatima, waliwajali wajane, walijali wenye shida, walimsaidia maskini, walimsaidia mhubiri, waliunga mkono Injili. Walienda vitani kuhakikisha habari njema inahubiriwa katika maeneo ambapo Injili haijawahi kufika. Ndiyo maana walikuwa wakiambatana na jeshi la malaika. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 22, kuna maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Wapendwa katika Bwana, malaika hao waliongoza roho za wale walioitwa wakuu duniani. Ukubwa wao ulionekana kwa kuhubiri habari njema na kuokoa maisha ya wengi. Aliniambia kwamba hawa ni watu waliotoa kila walichokuwa nacho kwa wema na wengine. Wapendwa, ninakumbuka wimbo unaosema kuwa wema wa ulimwengu ni kuishi kwa ajili ya wengine. Watu hawa walielewa kuwa kazi kubwa duniani ilikuwa kujitolea kwa ajili ya wengine. Wapendwa, kazi kubwa duniani ilikuwa kumpa Mungu kilicho bora. Je, unaweza kuwaza kufanya hivyo? Umeshafanya kitu tangu mwaka huu uanze? Umeshawahi kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Umeshawahi kufanya kitu kwa ajili ya Injili? Umeshawahi kufanya kitu ili habari njema itangazwe? Je, mpendwa, umewahi kutumia muda wako kuchukua Biblia yako kwenda kuhubiri, kusema juu ya Yesu Kristo? Umewahi kumsaidia yule aliye katika shida? Umewahi kutumia muda wako kuomba kwa ajili ya mchungaji ambaye amepotea njia sahihi? Watu hawa walifanya hivyo. Walipoona mtu ameacha njia ya kweli, badala ya kulaani, walitumia muda wao kuinama na kuomba. Badala ya kupiga simu na kutumia mitandao kusema angalia huyo kiongozi amemwacha Mungu, angalia huyo amepotea. Watu hawa walitumia muda wao kuomba kwa ajili ya wale walioacha njia sahihi. Hii ni kazi ya mlinzi. Ezekieli sura ya 33 inasema sisi ni walinzi kwa ajili ya wengine. Hawa walitumia muda wao kutafuta uso wa Mungu. Hawakufurahia kuona ndugu yao akiondoka njia sahihi na kwenda kwenye mtandao kusema angalia hawa wanafanya nini, mara hawa hawatamuona Mungu. Na tunapaswa kutumia muda wetu kuomba kwa ajili ya wale wasiojua ukweli, kwa ajili ya wale walioanza na Mungu na kumwacha. Hii ndiyo mchango mkubwa zaidi. Biblia inasisitiza, Mungu amesema si kifo cha mtenda dhambi kinachonifurahisha. Tunafurahi sana tunapoona baadhi ya ndugu zetu wakiondoka katika njia ya kweli, baadhi ya dada zetu wakiacha Mungu, baadhi ya ndugu zetu wakiacha ukweli. Wapendwa katika Bwana, baada ya ufafanuzi wa Bwana kuhusu mavazi, tuliendelea kupaa mbinguni, lakini hao malaika walikuwa wakipanda haraka sana kuliko sisi. Nilimuuliza Bwana kwa nini? Akanijibu kuwa Mimi nilichaguliwa kufahamu mambo haya, lakini wao wamekufa. Ndio sababu walikuwa wakipanda haraka kuliko sisi. Na wale walio kwenye magari pia walikuwa wakipanda haraka zaidi kuliko sisi. Tulipokuwa tukiendelea kupanda, tulifika mahali panapoitwa mahakama na tukakuta roho zote zilizotutangulia zimesimama huko. Walikuwa maelfu ya roho za watu, wanaume kwa wanawake, walio mbinguni. Mahali hapa, wapendwa katika Bwana, ni mahali pa mahakama. Nilitaka kuelewa kwa nini roho hizi zilikuwa zimesimama hapa, lakini sikuelewa. Nitawaeleza hivi karibuni kinachotokea mahali hapa pa mahakama. Mungu awabariki. Tutaishia hapo. Tukutane katika mwendelezo.
Expliquer prochainement qu'est-ce qui s'est passé dans cet endroit des règlements des comptes. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, ushuhuda kutoka kwake Nabii Aston Adam Mbaya wa huko nchini Kongo. Ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, likiwa ni toleo la pili kwa njia ya video na kwa undani zaidi. Aliyetafsiri ushuhuda huu kutoka kwenye lugha ya Kifaransa kuja kwenye Kiswahili anajulikana kama Gus Awi. Nami mwandaaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kupata shuhuda zaidi na simulizi za kweli kutoka kwetu, tembelea chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promova TV. Unaweza pia kuwasiliana nasi ikiwa una maswali, maoni, mapendekezo, unahitaji msaada wa kiroho ama unahitaji kutoa sadaka yako ili kutusapoti. Unaweza kuwezesha kipindi hiki kwa kutumia namba hizi: kujumlisha 255 766 294335 au namba nyingine kujumlisha 255 784 074 462. Asante sana kwa kufuatilia, na tafadhali hakikisha unasambaza ushuhuda huu kwa wengine wengi kadri uwezavyo. Utabarikiwa sana.
Promover TV, a home of testimonies.